Sasa hapa mwamba ikabidi aanze kumbeba pale. Sharon ni kusapoti tu. Yes, yes, mume bora wa mwaka huyo. Yaani hapa ingekuwa poa zaidi mwamba angesindikizwa na ile nyimbo ambayo inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Sasa huyu bonge bwana anaitwa Reita, na kwa sasa hapa ni usiku sana. Yaani mrembo amemsubiri mume wake kwa muda mrefu sio poa. Mara mshikaji akaingia. Huyu jamaa hapa jina lake anaitwa Chuma. Ila jamani tuweni makini tunapowapa watoto wetu majina. Chuma, du, so poa. Alivyofika tu mchizi hapa Reita alilalamika sana kwa nini mume wake amechelewa kurudi nyumbani, na yeye muda wote amekesha akimsubiri tu, lakini jamaa akawa anamjibu mbovu sio poa. Hapa mchizi akawa anamchimba biti mke wake akamwambia, mume wako nani sasa? Unaniita mimi mume wako? Yaani mimi na wewe ni kama vile mtu na dada yake tu. Alafu akamwambia, wewe unashindwa kulala kwa nini sasa? Unanisubiri mimi? Hamna bwana, wewe ni mume wangu, kwa lazima nikusubiri. Mchizi akamwambia, mbona nitolee huo upumbavu wako? Bonge wa watu akamwambia, sawa, na utaenda kujipashia mwenyewe chakula. Mchizi akamwambia, hey, huyu vipi? Nani amekuambia kwamba anataka kula chakula chako? Sasa leo bwana bonge amebanwa kweli kweli. Mshikaji alivyogundua tu akachukua zake mito akawa na sepa zake. Arita akauliza, unaenda wapi sasa jamani mume wangu? Ah, naenda kulala kwenye chumba kingine. So kwa hiyo hali ambayo unaisikia kwa sasa, ningekushauri tu uende kwenye friji, chukua maji yako ya baridi unywe, then utakaa sawa. Kama ukiona hali inazidi kuchechamaa, kuna hivi vidole viwili, si unaviona hivi? Basi vinaweza vikakusaidia sana kupunguza hizo ulizokuwa nazo. Chuma, hii sio fair. Mimi ni mke wako lakini. Mchizi akamwambia, anaona sasa unataka kufosi mambo, sio? Yaani mimi na wewe ni kama vile katapila na Lamborghini. Sasa huwezi kuchukua tairi la katapila ukaliweka kwenye Lamborghini, alafu la Lamborghini ukaliweka kwenye katapila. Wewe mwenyewe unajiona ni kama vile katapila, alafu unataka uwe na ukaribu na Lamborghini, huoni kama utaniua? Basi bwana mchizi akaondoka zake. Sasa leo wakati mshangazi unajiandaa kwenda kazini, jamaa jana yake si alilala kwenye chumba kingine. Basi bwana aliingia chumbani kwao na kumwambia mke wake kwamba anahitaji kama naira 500,000 hivi, ambao kibongobongo hiyo ni kama vile 961,000 hivi na machenji yake. Bonge akamuuliza, hehe, ya nini sasa hiyo hela jamani? Jamaa akamwambia, yani unaniuliza maswali kwa sababu yako kahela kadogo tu. Okay, kuna kitu kimezingua kwenye gari langu, so nataka nikalitengeneze. Sasa hakina jina iko kitu au? Yaani unanikazia sio? Okay sawa, hamna shida. Acha tu nitaenda kumuomba mtu mwingine hiyo hela. Hem, ngoja basi kwanza. Ila mi nimeuliza tu kutaka kujua mume wangu, maana nataka nimwambie fundi wangu akurekebishie, yeye ni fundi mzuri. Kwani nimekuambia nina shida na fundi wako? Eh? Yaani sitaki kuamini mke wangu unaninyima naira 500,000 tu. Unajua kuna wanawake wengi sana huko nje ambao wanatamani hata kunisaidia, eh? Ila hamna shida. Pale kwenye ile nyumba ya mwisho kule kuna kademu fulani hivi, pisi moja ya maana, kana kashepu fulani hivi kakubebwa. Alikuwa akinisumbua sana tena kwa muda mrefu sio poa. Sasa acha tu mimi nitaenda kumuomba yeye, na najua tu atanipa kwa sababu ananipenda. Jamani, sijakataa kukupa mume wangu, nilikuwa nauliza tu. Nimesema kaa na visenti vyako. Yaani kila 500 tu ndo unanisumbua. Bigi akasema okay basi twende nikakupe mume wangu. Da, ila jamani, kwa nini mnawaonea mabonge hivi? Alafu ubani kwamba huyu mchizi hafanyi kazi wala nini. Sasa leo jamaa amemkuta mke wake akila ugali wa kwenda na amejisivia minyamanyama kama yote. Jamaa akafika mezani akamshangaa sana mke wake, kisha akamuuliza, vipi, ulishawahi kujiangalia kwenye kioo? Yaani huwa nakaa na sali sana na muomba Mungu angalau utumie siku moja tu usimame mbele ya kioo ujitazame ulivyo ili uone unafanania na nini. Areita akamwambia, mbona najiangaliaga mara kwa mara? Umejiona namna unavyofanana na kiboko? Mbona unanisema sana jamani wakati nakula? Yaani ungejaribu tu hata kuingia Google usearch namna binadamu wenzako anavyoonekana, alafu ungejilinganisha na wewe, nadhani ungejua cha kufanya. Au anyway huko mbali wewe jipige picha, mtumie ChatGPT umuulize unafanania na mnyama gani. Kama atakwambia ni tembo au kiboko, so mimi. Yaani wewe badala ya kula vyakula vinavyopunguza mwili, wewe ndio unajishindilia tu, unajishindilia tu kila siku. Ona sasa chakula unachojitengea mwenyewe kinaweza kulisha hata watu zaidi ya 10. Bidada anaongea huku anakula. Mbona jamani naona ni chakula cha kawaida tu. Haya, huu ni mwezi wa Ramadhani na ni Kwaresma pia. Dini zote mbili zinafunga. Haya, wewe mbona ufungi? Wewe ni dini gani? Angalau basi ungefunga uenda hata ungepungua. Sasa mimi sina vidonda vya tumbo jamani. Yaani Mungu alishaniotesha kabisa kwamba nitaoa Mwanamke mwingine siku nyingi tu, wewe ngoja tu hiyo ndoto itatimia. Kwa hiyo msosi wote huo unafukia mwenyewe sio? Amna, nimekuwekea na wewe ule. Ile jamaa anafunua tu akamwambia, kwa hiyo unataka na mimi nile chakula chote hiki kama naenda kupigana? Aisee, siwezi kula hiki chakula. Ngoja niende zangu huko, nitaenda kununua tu bites nitakula. Bonge akamwambia sasa si ule ukishiba basi unaacha. Ila mwamba akaamua kusepa zake. Yaani huyu jamaa bwana hana kazi yoyote hapa mjini. Kila kitu anamtegemea mke wake. Lakini kuwa na huyu big mama ni kama vile amelazimishwa au amefuata pesa tu. Ila kutokana na lifestyle anayoishi huyu jamaa huko mbeleni atakuja kujuta sana. Hebu ngoja tuone itakavyokuwa. Sasa wakati wakiwa wamelala usiku, Bonge akabanwa na upwiru ile mbaya. Sova akawa anataka kumshika Chuma, si akaachia bomu bwana. Chuma akamuuliza ni kanini yako? Bonge si akajamba tena. Jamaa akasema unafanyaje fanyaje? Bonge akaanza kuomba msamaha bwana, lakini huko anaendelea kujamba. Jamaa akamwambia umejamba tena na wala una wasiwasi, bebi nisamee, bahati mbaya. Jamaa akamwambia mtoka hapa kabla sijakushambulia. Basi bwana akiwa anajiandaa kusepa, si akajamba tena bwana. Tena. Ila jamaa na Mentalix kujamba si afya. Mbona watu wanachukulia kama ni kosa hivi? Mshikaji akawa anasema mambo gani haya? Ikabidi amke na kuchukua spray kuweza kupiga piga pale kuweza kupoteza harufu. Sasa jamaa usiku wa saa 9 alikuwa anaenda kunywa maji. Ile kufika tu jikoni si akamkuta Kibonge amekamatia fuko moja la mkate la kwenda, alafu yuko na Fanta. Jamaa alishangaa sana akamwambia saa 9 hii unajipigilia tu mikate na Fanta. Nina njaa jamani. He, una njaa? Yaani natembea kutoka juu mpaka huku chini nasikia harufu tu ya mijambo yako. Hivyo mwanamke unataka uniue au vipi? Sasa leo bwana jamaa akaamua kuingiza mpira mwingine nyumbani. Sasa Rita alivyofika ikabidi apozi kwanza sitting room kutokana na uchovu. Maana huyu bwana na mwili wake kila baada ya dakika kadhaa ni lazima apumzike ili kukusanya nguvu. Kisha akamka ili kuelekea chumbani. Ile anafika tu room anamkuta mume wake yupo na mwanamke mwingine bila wasiwasi wowote, akamuita Chuma. Da, maskini ya Mungu, bonge wa watu alilalamika sana. Akamuuliza huyu ni nani? Mchepuko na wenyewe ukamuuliza mchizi huyu ni nani? Ah, ni mke wangu. Ah, mbona hukuniambia kama umeoa jamani? Huyu demu aliingizwa humu ndani alimuomba msamaha Reita na kumwambia kwamba hajajua kama jamaa ameoa. Kiukweli mchepuko ulijisikia vibaya sana. Ila mwamba akawa anamwambia embo acha kupiga kelele na wewe. Mbona mambo ni ya kawaida tu. Sasa hapa Reita anaonekana kama amefura sio poa. Jamaa akawa anajiproud pale anasema you are fine boy Chuma. Bonge likamuita Chuma, unatakiwa uniombe msamaha. He, msamaha wa nini tena? Si nimekufumania na mwanamke mwingine kwenye chumba chetu? Ah, msikia bwana, nikwambie kibonge, unatakiwa umshukuru yule binti wa watu kwa sababu anakusaidia kudumisha ndoa yako. Kila siku mimi humu ndani naishi na stress. So jana nikaamua nimlete hapa hapa ili aweze kunituliza mawazo. Alafu wewe sasa hivi unaanza kulalamika tu. Bichwa kama dishi. Chuma. Mchizi akamuuliza, "Hey, unataka kulia sio? Haya lia tu, maana ukilia uende ikawa machozi yako akachanganyikana na mafuta ukapungua huo mwili. Yaani mimi na wewe ni vitu viwili tofauti, ni kama vile usiku na mchana. Hebu nicheki nilivyo handsome. Kila msichana huko nje ninakopita na nitamani. Haya wewe hata ukitoka ukizunguka jiji zima ile nani ambaye anakutamani? Yaani mimi nakuona hapa kama unabweka tu bwa bwa, alafu unajiita wife. Leo ni weekend, naenda kula bata na washikaji zangu, so sitaki stress." Da, ila huyu bonge ndo angeitwa Chuma, maana kwenye misosi yuko vizuri sio poa. Jamaa alivyofika akaanza kuhesabu zile slices za mkate pale. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Vipande 9 vya mkate jumlisha na kimoja ambacho umeshakila. Hapo bado hujakula mayai, alafu ushindilie na bakuli la chai. Hivi unakula peke yako au unasaidia minyoo huko tumboni? Chuma, leo nina kazi nyingi sana za kufanya ofisini, so inabidi nile sana. Lakini hizi silesi za mkate mbona ni nyembamba? Hem, ngoja nikuulize kwanza, vipi ulishakupimwa hata blood pressure? Kwa sababu ukifa hata hii leo, watu huko nje watasema kwamba mimi ndo nimekutoa kafara. Yaani Chuma, kuongea kwako ni kama unanijali sana, ila hamna kitu chochote. Kila siku umekuwa ni mtu wa kunikashifu tu. Na kukashifu vipi sasa wakati kubadilika kwako ni faida kwangu pia? Areta akaamua kusepa zake. Jamaa akawa anasema eti kiumbe kimoja tena cha kike ndo kinafukia chakula chote hiki. Haya bwana, ona sasa ameniachia slice mbili tu, yeye amefukia zote 10. Sasa leo Bonge amerudi nyumbani, hata sijui huko kazini alikuwa amekula nini. Njia nzima ni kujamba jamba tu, na hapa akawa anakimbilia chooni. Ila hata kama gubu sio zuri, ila mwanetu na yeye kazi anayo walai. Sasa hapa sijui hata walikuwa wanatoka wapi, mara Chuma akakutana na pisi moja hivi slimu ya kwenda. Jamaa akamsimamisha ule mrembo kisha akamuuliza, "Hello, unaitwa nani?" Sasa wakati wanaongea Bonge akasimama akamwambia, "Twende bwana Chuma." Jamaa akasema, "Ah, wewe tangulia tu bwana, nakuja, kwani lazima tuongozane." Haka kademu kalimuuliza mchizi, "Ni mke wako kwani?" Jamaa akamwambia, "Hapana, sio mke wangu, ni shangazi yangu tu huyo, ni mdogo wake baba yangu." Basi bwana mchizi akaendelea kutupa zake nyavu. Sasa wakati wakiwa wapo kwenye gari, lakini mwamba akawa kama vile yuko peke yake kwenye gari, yani hana story yoyote wala ajibu chochote. Yani Chuma unadiriki kutongoza msichana mbele yangu kweli? Nimekuwa nikikufanyia kila kitu ili kuweza Furahisha, lakini wewe haujali, unaniona kama mimi ni mnyama yani. Kwani mimi ndo mwanamke mnene wa kwanza duniani? Unanifanya nisiconcentrate na kazi kabisa yani. Muda wote nawaza tu namna unavyoninyanyapaa, na hata ninapokuwa kazini ukafika muda wa kurudi nyumbani, yani sitamani kuwahi kufika kabisa yani. Yani maneno yako yananifanya mpaka najichukia. Bidada anaongea hapa, lakini jamaa yuko bize tu na usukani. Huwezi amini bwana, mrembo wa watu alilia sio poa. Sasa leo walikuwa wakizinguana sana, maana Chuma alimdhalilisha mwenzake mbele ya wafanyakazi wake. Sasa mchizi akawa anamwambia bidada, yani hivyo ulivyo tu umeshajidhalilisha mwenyewe, kisha unasema mimi ndo nimekudhalilisha. Mchizi akaamua kusepa zake. Sasa hapa Rita alilia sana kama mtoto. Yani huyu bonge bwana anajitahidi sana kumpenda mume wake, ila sasa Chuma kimekaza balaa. Sasa leo jamaa bila woga akaingiza demo mwingine nyumbani. Tena muda huo Rita alikuwa yupo nyumbani na alikuwa akishuhudia kila kitu. Sasa asubuhi palivyokucha, jamaa alimfuata bonge wake akamwambia kwamba aisee, samahani sana kwa kilichotokea usiku wa jana. Unajua jana nilikuwa na yule mtoto wa kike klabu. Sasa nilivyotoka naye pale klabu nikajua kwamba nilienda naye hotelini, kumbe nilimleta nyumbani bwana. Aisee, pombe mbaya sana. Yaani nimekuja kugundua palivyopambazuka. Naomba unisamehe sana, lakini acha nikuahidi leo ukirudi kazini lazima nitakugusa kidogo, si unajua tena. Kisha jamaa akampiga kofi pa, mchizi akawa anaongea, haha, aisee, leo utaniua wewe, sijui hata tupige staili gani. Na bila kusahau kwamba hii familia wamezaa mtoto mmoja ambaye yuko boarding na jina lake anaitwa Tresha. Sasa leo jamaa alirudi nyumbani akiwa anaugulia maumivu sio poa. Mke wake alishangaa sana, haya umepatwa na nini tena mume wangu? Basi jamaa akawa anasema kwamba eti alivamiwa na majambazi ambao walikuwa na silaha kisha wakampokonya gari lake. Sasa bonge kusikia hivyo tu akataka kupiga simu polisi. Hai se Chuma alimind sio poa. Akamwambia kwamba yani wewe badala ya kuangalia hali yangu kwa sasa unataka udili na mambo ya polisi tena. Aisee, hapa jamaa aliwaka sana. Sasa wakati wakiwa wapo room, Big Mama alikuwa akimsikia mume wake akiongea na mshikaji wake juu ya hilo gari. Hapa jamaa alikuwa akisema kwamba hili boya nimeshaliingiza mkenge ise na limeelewa kila kitu. Sasa hiyo gari iuze chapu bila kuchelewa, ili tukishapata pesa tuenze tukale bata na watoto wazuri. Mchizi wake ambaye anaongea naye akamuuliza, sasa utatumia gari gani jamaa? Jamaa akamjibu, nitatumia gari ya huyu huyu bonge tu. Hapa Rita aliumia sana baada ya kusikia hivyo, na kumbe hii ndio sababu iliyomfanya Chuma akasirike sana wakati Rita alipotaka kupiga simu polisi. Sasa leo jamaa alikuwa anataka kutoka na gari ya mke wake bwana. Big Mama akamwambia, ise unaenda wapi na gari yangu? Jamaa akasema naenda kumwona daktari, maana lazima nifanyiwe check up fresh huku kichwani kwa sababu maumivu naona kama yanazidi zidi hivi. Bonge kabidi amwambia okay sawa, ngoja nikupeleke, mimi si mke wako. Mwamba aligoma bwana. Huwezi amini bwana, Bonge alimfungua kichwani na mwamba alikuwa haumii wala nini. Mcheki jamaa sasa, eti una uhakika hakuna michubuko yoyote kichwani? Areta akamwambia kwani wewe unajionaje? Jamaa akawa anasema yani kwa namna jamaa alivyonipiga vyote vile nisiwe na michubuko kweli? Hamna jeraha lolote, embo angalia, hamna jeraha lolote hapo. Kisha bidada akampokonya funguo ya gari. Hapa jamaa akawa anasema au ni Yesu nini ameniponya? Sasa jamaa baada ya kunyimwa gari aliondoka na alikaa huko kwa siku zaidi ya 4, na leo amerudi amejilaza kitandani na tungi mkononi. Sasa mke wake alimwamsha na kumjulisha kwamba watakuwa na ugeni siku ya leo, na huyu ambaye anatarajiwa kufika hapa nyumbani ni ndugu yake na Rita ambaye jina lake anaitwa Sharon. Na hapa tunamwona Sharon akiwa ndo amefika nyumbani tayari. Big Mama akawa na furaha sio poa, maana angalau atapata mtu wa kupiga piga naye story. Sasa leo bwana shemeji mtu akawa anamwandalia breakfast mchizi. Ile anaondoka tu jamaa akamwangalia shemeji yake nyuma, kisha akasema da, mambo mengine bwana ni kutafutiana lawama tu. Sasa hapa jamaa akawa anamwambia mke wake kwamba Jumbo saizi nipatie funguo za gari basi. Yaani hili jina huwa ndo analopenda kumuita sana mke wake. Bidada akamwambia kachukua gari ambalo nilikununulia na wewe ukaenda kuliuza. Jamaa akasema sasa nawezaje kuuza gari ambalo nimenunuliwa jamani na mke wangu? Sasa kule nyuma bidada si alishasikiliza mazungumzo yote ya Chuma akiwa anazungumza na rafiki yake juu ya kuliuza gari. Hapa akawa anamwambia nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na mwenzako kuhusu kuuza hiyo gari, so usinione mimi ni mjinga. Jamaa akaamua kumpokonya funguo kisha akamsukumilia mbali huko. Sasa leo Sharon alimkuta ndugu yake akiwa analia sana, akamuuliza chanzo ni nini, na bidada alimuelezea namna alivyokuwa anafanyiwa na Chuma. Sharon aliumia sana kwa kuwa Areta amekuwa kimya kwa muda mrefu bila kuongea chochote. Sasa hapa Sharon akawa anamwambia kwamba kuna wanaume wengi sana tena wenye kujielewa kuzidi hata huyo Chuma, na wakiwa na wewe unaweza ukawa na furaha ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako. Sasa hapa Areta aliongezea na kusema kwamba Chuma anamchukia kwa sababu ya unene wake. I see. Sharon baada ya kusikia hivyo alimwambia dada yake usiseme hivyo dada, wewe mbona ni mzuri tu. Ila dada naye yani nimechoka na hii ndoa kabisa. Huwezi amini, yani tangu uje at least ndo nimekuwa nacheka, lakini mwanzoni huwezi amini sikuwahi kucheka, ni muda mrefu sana, labda nikiwa kazini. Na ubaya ni kwamba Bonge alikuwa ameandika jina la Chuma kwenye mali zote ambazo yuko nazo, na alifanya hivyo ili aweze kupendwa. Du, so poa. Sasa Sharon alimwambia dada yake kwamba inabidi abadilishe jina la umiliki chapo kwenye mali zote, yani kabla mambo hajaanza kuharibika. Basi bwana Bonge akasema hapana dada, Akigundua hivyo Chuma anaweza akaniacha, na akiniacha nani ambaye atanioa sasa dada? Niangalie nilivyo, na tayari tumeshazaa mtoto wote, na isitoshe pia unajua kabisa umri wangu mimi ni mkubwa, nani ambaye atanioa? Wewe acha tu dada. Yaani tangu Sharon aje hapa nyumbani Chuma ameshindwa kuvusha michepuko yake kabisa yani. Sasa leo akaamua kumwambia mke wake kwamba inabidi amchane Sharon ili aweze kuondoka. Kibonge akamwambia, Sharon si shemeji yako jamani, wewe nenda tu ukamwambie mwenyewe. Sasa leo jamaa ameingiza demu nyumbani bila kuhofia chochote, na hapa amekutana na Sharon, lakini kama hajamuona vile. I say Sharon alishangaa sio poa. Sharon akawa anamwambia ndugu yake kwamba I say dada, hii haiwezekani kabisa yani. Chuma anaingiza mwanamke na wewe upo humu humu ndani. Kibonge akamwambia yani hayo mbona ni madogo tu. Chuma amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara na sio mwanamke mmoja tu, yani kwa mwezi mmoja anaweza akaingiza hata wanawake zaidi ya 10. Yani ninachoshukuru Mungu ni kwamba mwanangu Treasure yupo boarding, lakini kama angekuwa yuko hapa nyumbani basi angekuwa anashuhudia ujinga tu ambao anaofanya baba yake. Sasa unakaaje kimya jamani? Bonge akasema ndio hivyo, sina cha kufanya. Sharon akamwambia ise, kama sio kukuheshimu wewe dada, yani huyo Chuma ningemtia vitasa mpaka angegeuka plastiki. Yani ningempiga pale pale alipokuwa anaingia na ule msichana wake. Wewe ukimwona akifanya huo upuuzi wake mpuuzie tu. Hapana siwezi. Next time nitamchakaza kwelikweli yani. Na nilishakwambia badilisha jina la umiliki wa mali. Mtoe kwenye umiliki kisha mwanze kufanya mchakato wa talaka. Dada kumwacha siwezi ese. Niangalie nilivyo. Ona umri wangu na umbo langu lilivyo. Na isitoshe nina mtoto naye nilishakwambia lakini. Na kama endapo nikimwacha unadhani ni mwanaume gani ambaye anaweza akanipenda mimi na kunioa? Sharon akamwambia ese, una hela, lazima wanaume watakukimbilia tu. Achana na Chuma. Chuma ni mnyama atakuua. Au unataka ufie humu ndani? Yaani hapa huyu Bonge anahofia kumwacha Chuma kwa sababu akijiangalia yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi kwamba huenda asipate mwanaume mwingine, so ndio maana inabidi amng'ang'anie tu mchizi. Sasa leo Sharon kumbe alienda kufanya mchakato wa kubadilisha umiliki wa mali zote za Areta na kumwandika jina lake yeye mwenyewe, maana mwanzoni jina lilikuwa la Chuma, na hapa amemletea karatasi ili aweze kutia saini sasa, kwa sababu huyu bidada pia yeye ni mwanasheria. Hapa Bonge akawa anamwambia Sharon, unataka huyu mwanaume aniache sio? Sharon akasema hata kama akikuacha kuna wanaume wengi sana, na wewe una hela, acha pressure dada yangu. Yaani mimi nimebadilisha kila kitu, so msaini hapo chap chap tumalize mchezo. Areta aliziangalia sana zile karatasi, ngoja tuone kama atakuja kusaini au vipi. Sasa hapa Big Mama anaongea na Chuma akimwambia kwamba Chuma, nilikuambia usifanye uchafu wako mpaka Sharon atakapoondoka, lakini hukutaka kunisikiliza kabisa, yaani umeendelea kunidharau mbele yake, sio? Hey Jumbo size, ukiwa kama mke, hiyo ndo salamu ambayo unatakiwa msalimie mume wako. Uone wanawake wenzako huko nje wanavyosalimia waume zao. Sasa leo bwana Sharon alikuwa kila zake chakula mezani, Chuma kikapita mara ghafla kikasimama. Akamuuliza Sharon, hivi mpaka napita hapo ina maana mimi ni mdogo sana unioni au vipi? Maana hamna salamu yote ambayo umenipa. Bidada akamwambia huwa sisalimii wanaume ambao hawajiheshimu, so wewe mnenda kwa hao malaya zako akakupe hiyo salamu ambayo wewe unaitaka. Jamaa akamwambia hivi ujue dada yako huwa aongee na mimi kama wewe unavyoongea hivyo? Ha, sasa huyo ni dada yangu sio mimi. Jamaa akawa anampokonya msosi, naongea na wewe Sharon. Nyumba ya nani? Ha, ndo unipokonye chakula? Huwezi amini bwana Mwamba alikula bonge moja la banzi. Oya, mjaribu kwingine, huu mziki sio level zako. Yaani mwanaume mzima umeegesha tu ndani humo kwa dada yangu unaenjoy maisha tu, alafu sasa hivi unataka kunipandishia sauti. Yaani hapa jamaa haamini kabisa kama amekula kofi. Unabati mimi sio mkorofi. Ghafla mwamba huyu hapa. Big Mama, hii ni nini? Mchizi akajibiwa ni talaka hiyo. Talaka kwa nani? Sharon akajibu kwako. Aise, siongei na wewe kimbaumbao, naongea na Areta. Areta anakuuliza swali, hii ni talaka ya nani? Emsaini hiyo talaka, mambo yaishe. Na nikuibia siri tu kwamba jina lako ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye umiliki wa mali tumetoa vyote, tumebadilisha kila kitu. Mchizi akasema mimi ndo mmiliki wa nyumba na mali zote humu ndani, kwa hiyo funga bakuli lako. Sharon alicheka sana kisha akamwambia unajidanganya we mzee, labda kama mimi sio mwanasheria. Yaani hapa Big Mama hajaongea hata neno moja, yeye amekaa akishuhudia tu mabishano ya mume wake na ndugu yake Sharon. Jamaa akatamani sana kusikia kauli ya Big Mama, so Areta akabidi na yeye aongee sasa. Akasema aisee, nimechoka sana, bora tuachane. Jamaa akaamua kusepa zake. Sharon akamwambia so unaondoka tu, umesahau kusaini hii talaka hapa. Jamaa leo ameamka asubuhi sana, maana siku hizi usingizi hauji hata kidogo. Hapa akawa anaongea akisema kwamba sasa hivi nimeacha kukuita Jumbo Size, nimeamua kukuita jina lako Areta, ila naona kama unajifanya usikii. Ndoa yako inaenda kuharibika, lakini wewe hauna wasiwasi hata kidogo yani, na umelala 444 yani. Na unaruhusu vipi msichana wa nje aje kuharibu mapenzi yetu? Yani huyu jamaa sijui hata anazungumzia mapenzi gani. Sasa hapa mchizi wakati akiwa anaongea sana, Big Mama aliona bora amke zake akalale chumba kingine. Ona jamaa anavyomfanyia sasa. Yani Mradi tu. Leo bwana, tunaona kuna mgeni wa kiume hapa sitting room, hata hatujui atakuwa ni nani. Sasa Chuma wakati akiwa anapita, ikabidi asimame kwanza ili aweze kusikiliza mazungumzo ambayo yanaendelea hapa ndani. Sharon alimuuliza huyo mchizi, kwa nini unataka kumuoa dada yangu? Hey, mgeni akaanza kutiririka sasa. Aisee, dada yako ni mrembo sana, alafu pia ni mchapakazi. Big Mama akawa na tabasamu tu, maana hakuwahi kupewa hizi sifa hata siku moja. Alafu pia na minyamanyama fulani hivi, yani sio mifupa, maana mimi hivyo ndo vitu vyangu hivyo. Ujue hata mtu unapofika kwenye bucha au hata ukifika kwenye zizi hauwezi kununua mbuzi au ng'ombe ambaye amekondeana, ni lazima mtu utachagua kitu ambacho kimenona. Sharon akasema, aisee, nimemwelewa huyu jamaa. Sasa hapa hatujui kwamba wanamfanyia pranki Chuma au ni kweli Areita ametafutiwa mwanaume wa kumuoa, ila tutaelewa tu hapo mbeleni. Na Chuma wakati huo alikuwa anasikiliza kila kitu. Mara sister akasema next. Hehe, kumbe ni vijana bwana wanafanyiwa interview. Haisee, sio poa. Mara akaingia mwamba mwingine. Alivyofika naye akaulizwa, kwa nini unataka kumuoa dada yangu? Jamaa akaanza kujimaliza, yaani mimi bwana napenda sana bigibigi, yaani kwa namna alivyo sister wako hivyo na huo unene, aisee nitahakikisha ninambeba na kumpeleka mpaka chooni, na hata kama tukiwa chumbani haitaonekana, yaani ni lazima nitaitafuta kwa udi na uvumba na nitaipata tu, na hawezi kuwa mzigo kwangu. Sharon akamuuliza, unaweza kumbeba dada yangu kweli na kamwili hako jamani? Madamu hivi unanijua wewe au unanisikia? Watu mtaani wamekuwa wakiniita mwili mdogo injini kubwa, small body big engine. Ah, aisee nataka nijionee sasa leo. Madamu, don't try me oh. Sasa wakati jamaa anajiandaa kumbeba mrembo, Chuma alitokea ghafla. Aisee, huwezi amini, mwamba alichimbwa mkwara sio poa. Mbebe uone kama sijapasua iko kichwa chako, mbebe. Sharon akamwambia, mimi ndo ambaye nimekuita hapa, so wewe achana na huyu boya, fanya ambacho mimi nimekuagiza. Big Mama akamwambia, Chuma niache bwana, nitafute mwanaume ambaye atanipenda kweli. Nani huyo ambaye atakupenda wewe? Nani? Hakuna atakaye kupenda wewe. Na wewe hii ni nyumba yangu, acha uboya sawa? Namtafutia dada yangu mwanaume wa kweli. Sasa sijajua Chuma ana mind ya Reita kupata mwanaume mwingine au ana mind kwamba bado anampenda mrembo wake, ila ni kama vile ameanza kuonyesha kawivu fulani hivi. Da, ila mapenzi bwana, yaani unaweza ukampenda mtu tu kwa sababu anapendwa na wengi, na ndio maana hata baadhi ya watu wamekuwa wakipenda sana kuwa na mahusiano na mastaa. Sasa majira ya usiku wa manane, Sharon alikuwa akisikia mtu akigonga sana mlango wake, ikabidi amruhusu aweze kuingia, na kumbe bwana alikuwa ni Chuma. Hapa sasa akawa anasema, Sharon, sitaki kumpoteza dada yako, naomba uongee naye sasa hivi, mimi nimebadilika, yaani nitafanya kila kitu ambacho anataka dada yako. Ah, sasa ndo uje unisumbue usiku jamani? Ase, nahitaji kulala. Chuma alimbembeleza sana shemeji yake ili aweze kuyamaliza, ila Sharon alimwambia kwamba aondoke, wataongea kesho. Basi bwana jamaa akaamua kusepa zake. Sasa hapa asubuhi na mapema tunamwona jamaa akizidi kuomba msamaha kwa Big Mama wake, na hapa anaomba msamaha kwa sababu amekuwa akimtreat vibaya sana na pia hatarudia tena, so anaomba nafasi ya pili ili kumuonyesha Bonge kwamba mapenzi ya kweli yapo. Mrembo akamwambia, umeniumiza sana, yani siwezi hata kuelezea. Basi bwana jamaa akamwambia, najua nimekuumiza na sitorudia tena jamani. Sasa leo amekaa kikao na hapa Chuma anaulizwa maswali na Sharon. Umesema hutarudia tena sio? Yes. Basi sawa, utapewa nafasi ya pili na kama tukielewana vizuri tunaweza tukaanza mwanzo mpya. Lakini kwanza kabisa dada yangu amekuwa akilalamika kwamba ufanye naye mapenzi tangu lini vile? Tangu nilipozaa naye mtoto wetu Tresha. Unaona sasa eh? Tresha kwa sasa ni mkubwa sana, tena yupo boarding huko, ni karibia miaka 16. Okay, ni mara ngapi ulishawahi kumsumbua ili ufanye naye? Bigi akajibu mara nyingi sana. Sharon akamuuliza tena, na staili gani ambayo wewe unaipendelea zaidi? Bonge akajibu number 1, dogi. Jamaa hapa anashangaa tu. Nadhani hata yeye mwenyewe anakumbuka mwanzoni mwa mahusiano yetu dogi ndio ilikuwa habari ya mjini kwetu yani. Namba 2, staili ya funika kombe mwanaharamu apite. Hapa jamaa anajiuliza hii ndo staili gani tena? Sharon akadakia, yani unamaanisha ile wewe unakuwa juu ya mwili wa Chuma? Ya, namfunika kwa juu. Yes. Na namba 3, Mogi Shadu. Da, jamaa alichoka sana kusikia hizo staili. Sharon akamwambia, umemsikia mke wako sasa eh? Sasa kazi ambayo imebaki hapa ni mtakavyokuwa chumbani tu. Yaani nataka nisikie majirani wenu hapa wakilalamika makelele ambayo yanatoka kwenye chumba chenu. Bigi akawa anafurahi sio poa. Jamaa akauliza, kwa tunaanza sasa hivi sio? Sasa hivi ndio. Vipi dada, kwani uko kwenye mudi? Ha, mwinde mudo. He, anamunayo dada. Sasa mtu amekaa miaka yote hiyo nadhani mchezo. Mbebe ukampe. Ah, mimi nilidhani tunasubiri mpaka usiku. Usiku na mtu anaitaka sasa hivi. We vipi? Ngoja niite mtu mwingine huko nje. Yaani jamaa sasa hivi amekuwa mdogo kweli yani. Mbebe uende naye kitandani. Na mbebaje sasa jamani? Ha, si mkeo huyu. Hujui namna ya kumbeba sio? Hebu simama ubebwe na mumeo. Sawa, ila nitambeba mgongoni. We haijalishi bwana unambebaje, we mbebe ukampe anachokitaka. Da, ise so poa, jamaa amepatikana. Sasa hapa mwamba ikabidi aanze kumbeba pale. Sharon ni kusapoti tu. Yes, yes, mume bora wa mwaka huyo. Yaani hapa ingekuwa poa zaidi mwamba angesindikizwa na ile nyimbo ambayo inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa Habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Sasa jamaa leo amepatikana. Ona sasa chuma kilivyochoka sasa. Dakika 3 tu, lakini yeye mwamba anaona kama vile masaa 10. Maana kuuacha huu mzigo kufunike kwa juu sio kitu cha kitoto. Sasa Bigi akamuita, baby jiandae basi tunaenda raundi nyingine. Chuma kikashtuka bwana. No. No, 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 no. Kwa sababu jua ulivyonikalia kwa juu, nimejisikia kufa kufa tu, please. Embu kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kesho. Bigi akasema kama hutaki mimi namuita Sharon. Jamaa ikabidi awe mpole tu. Okay, sawa, tunaendelea. Ona sasa wanavyominyana. Yaani hapa hoga wa jamaa ni huyu mrembo kumpandia kwa juu. Hiyo ndo Mogisha tu. Sasa leo usiku nyumba nzima ni makelele ya bonge tu. Huwezi amini bwana, kelele zinafika mpaka chumbani kwa Sharon. Na huku Sharon amekuwa akifurahia tu kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa dada yake. Hapa Sharon akawa anamwambia mchizi kwamba sasa inabidi tuende kwenye condition ya pili sasa. Umekuwa ukimwonea aibu sana mke wako kutoka naye out, kumtambulisha kwa marafiki zako. Sasa leo nataka umtoe out ukamnunulie nguo nzuri, kisha nenda naye sehemu yote ambayo kutakuwa kuna watu wengi, usimame umtambulishe kama huyu ndo mke wako. Basi bwana, hapa jamaa aliweza kufika kwenye restaurant moja hivi town, ikabidi afanye kama alivyoelekezwa. Yaani sasa hivi mrembo amekuwa na furaha muda wote, ni kuchekacheka tu. Vitu anavyofanyiwa hajawahi kufanyiwa tangu azaliwe. Sasa alivyorudi nyumbani akapewa condition ya tatu. Sasa hii sijui kama ataiweza kweli, maana ameambiwa amsaidie mke wake aweze kupungua mwili mpaka afikie size ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Maana yeye hapendi wanawake wanene, sasa amfanye awe mwembamba. Ndio jamaa aliona huu mtihani sio wa kitoto. Mazoezi yakaanza sasa. Na hapa jamaa ameona kitu ambacho kitamfanya bidada azidi kukimbia ni kumwegeshea kipaja cha kuku tu. Du, so poa. Sasa ule mwendo wa kupiga ugali kilo 2 mara nyama kilo 1 peke yake ikawa ndo basi tena. Sasa hivi anapiga matunda tu. Hem, ngoja tufuatilie, huenda akapungua kweli. Maana asipopungua movie yetu itakuwa haijaisha bado. Sasa wakati wamelala, huwezi amini bwana, Bonge aliamka kimya kimya akanyata bila kusikiwa na mume wake ili kwenda kula jikoni. Lakini kabla hajaingia jikoni, alipofika mlangoni tu aliweza kukuta mlango umefungwa. Na kumbe jamaa alikuwa anamfuatilia kimya kimya. Na hapa akajitetea kwamba eti alikuwa anaenda kunywa maji. Mchizi akamwambia, lakini si nilikwambia kwamba nilikuwekea maji juu kule chumbani, huku umefuata nini? Ikabidi afunguke tu kwamba alikuwa ameenda kuchukua mayai yake 7 ambayo alikuwa ameshayaandaa. Jamaa alimkazia, ikabidi tu arudi kulala. Sasa huyu Chuma miaka yote hiyo alikuwa hana kazi, so alishauriwa aweze kutafuta kazi na hatimaye alipata kazi ya kufanya, na hapa anaonekana kuwa na furaha sio poa. Na kesho yake Sharoni naye aliwaaga ili aweze kusepa zake. Sasa hivi bwana mshikaji amekuwa akijituma sana kumhudumia mrembo wake. Hapa anamwamsha bigi bigi, amka upate chai. Yaani sasa hivi mrembo akiamka asubuhi anakuta kila kitu kipo tayari. Eh bwana, mwana Mentalix, hebu niwekee comment yako hapo chini. Umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Binafsi mimi nimejifunza vitu vingi tu. Cha kwanza, kama ukiwa na demu mnene inabidi upige nondo sana. Na kitu cha pili nilichojifunza ni kwamba kama mpenzi wako anakuletea mapozi, ni bora tu ukatemana naye. Kama ana shida na wewe basi atakurudia na mtayamaliza. So na wewe tuwekee comment yako ili tuweze kujua ulichojifunza. Kwa huduma ya matangazo unaweza kutucheki kupitia WhatsApp namba ambayo unaiona hapo chini. Then usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.